Historia ya kanisa la Abasia Peramiho mkoani Ruvuma inaonyesha kuwa Wabenediktini wakiongozwa na Cassian Spiss walifika katika mji wa Peramiho miaka 1888 na kuamua kujenga kanisa dogo la mwanzo nyuma ya hospitali ya Mission ya Peramiho ambako hivi sasa kuna chuo cha uuguzi. Kanisa la pili la Peramiho lililoanza kutumika tangu mwaka 1946 lina saa ya ajabu juu ya mnara ambayo ilitengenezwa kwa vyuma miaka 73 iliyopita na Wajerumani, na kwamba tangu mwaka 1946 hadi sasa saa hiyo haijawahi kusimama wala kupoteza majira, jambo ambalo linawashangaza na kuwavutia wengi.
Basi jengo lile limejengwa na toka kipindi kile hakuna ukarabati uliofanyika. Nasema kabisa na watu wote mje msikie, mje muone vigae ni vile vile na kila kitu ni kile kile, wala ufa hakuna, hakuna ufa. Hakuna ufa. Lina gorofa nne. Lina gorofa nne. Kwa kweli ile saa pale imewekwa kwa imara, imeletwa ili iendane na kanisa na iendane na ukweli ulivyo bila uongo uongo. Hii ndio saa inayotumika hapa parokiani mwetu ambayo imefungwa kwenye kanisa hili. Majira haipotezi. Waliojenga kanisa hili hawakuwa na elimu kali kama hii tulikuwa nayo leo. Kinachotakiwa hapa katika ni uaminifu. Mtu unafanya kazi uaminifu. Elimu inasaidia sana katika kazi. Tunachotaka hapa ni ile dhati ya ndani ya mtu kufanya kazi, sio elimu. Ukiwa na elimu na ukiwa na dhati, wewe unakuwa bingwa.